Sheikh Yusuf, tafadhali kaka.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, darsa zilizopita kuanzia darasa kubwa sana ambazo zimetoka kwenye vinywa vya watoto na darasa aliyozungumza shekhe wetu kadhi wa mkoa wa Arusha na darasa pia aliyoitoa Shekhe Bashir zingetosha sana. Shekh Bashiri huyu kila unapomuona unaona yale maneno ya Ibn Ataillahi ya Sakandari, idfan wujudaka fi ardi lkhumuli fama nabata mimma lam yudfan la yatimu natajuhu. Anashauri katika kupanda daraja na kuwa mtu wa hakika. Ibn Ataillahi As-Sakandari ambaye katika matunda yake makubwa ya kiilmu ndio aliyomtoa Taqiyuddin As-Subki, asema zika uwepo wako siku zote, uzike uwepo wako katika ardhi ya kujishusha. Mfano alioleta ni mfano wa kilimo. Anasema chochote kile ambacho kimeota ambacho hakijazikwa vizuri, hakijafukiwa vizuri, basi mazao yake hayatimiliki, hayakamiliki. Nadhani ndio hivyo kanuni za kilimo, ndio hivyo hivyo. Basi kafundisha Ibn Ataillahi Asakandari. Kwa hiyo tumesoma mashekhe hawa, ukimuona tu hali yake unasoma. Kwa tumesoma makubwa kwa mashekhe wawili hawa. Mwenyezi Mungu azidi kutoelisha uwepo wao kwa faida na waendelee kutoa faida kubwa kubwa. Mimi nimepanda hapa kusema kweli, kichwa kiko empty, yani kila nikitafuta la kusema silioti, lakini labda tumwangalie Mtume Muhammad kwa mukhtasari tu katika huu ulimwengu tunaoishi sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi anatoa maelekezo ya watu wanaoishi duniani, lakini wazi kwamba maelekezo yale yanamfaa zaidi mwenye imani, ndio ananufaika nayo sana. Na ana moja ya mambo anayoyatoa ni mabadiliko ya dunia. Aliwahi kusema Mtume katika hadithi ya Abu Huraira iliyopokelewa kutoka kwa Abu Huraira, ambaye kumbukumbu yangu yaonyesha alipokea hadithi 5374. Abdullah bin Sakhar huyu anasema, sayati sanawatun khaddaatu, kutatokea miaka ya hadaa nyingi sana. Mtume Karne ya saba asema watu watakumbwa na watafikiwa na sanawatu na khaddaatun, miaka ambayo ina idadi kubwa sana ya khadaa. Lakini unaona sanawatu ni jamu ya sana, ni kwamba sio mwaka mmoja, itakuwa ni miaka mingi itakuja, dunia itakuwa katika khadaat, khadaa kubwa sana. Dalili ya miaka hiyo akaizungumza mbele kwamba mtakaoyaona haya mfahamu kwamba mnaishi kwenye kipindi hicho. Sifa za hiyo miaka kataja mbele, yukadhabu fiha sadiq, sifa ya kwanza. Yusaddaqu fiha kadhibu, atafanywa ni mkweli mtu mwongo. Yani katika hiyo miaka ambayo ni hii tuliokuwa nayo, mtu mwongo ndio anayegeuzwa kuwa ni mkweli, na ndio watu wanamzingatia zaidi, na ndio watu wanampenda, na ndio watu wanamthamini. Hata kwenye mabaraza ya kama watu wanakaa kwenye vibaraza hivi vya mitaani, vijiwe, mtu mwongo sana huwa anauliziwa, au sio jamani? Ndivyo eh? Mtu mwongo anauliziwa kwamba fulani haji, na akija kama ni mpenzi wa kahawa, vikombe atapewa kwamba mimi natoa ofa bwana, wewe unywe kahawa kiasi unavyotaka. Lakini watu starehe yao ni habari za uongo, na watu wa zama hizo kitu wanachokipenda na kukithamini ni uongo, kama wanavyowapenda watu wa uongo. Mimi nadhani na ndio hakika, hii ndio miaka tunaoishi. Nitoe kisa waqi. Tulikuwa tunaenda hija mwaka mmoja, nimekaa siti moja na bwana mmoja anapokea simu, na simu yake inasikika na watu wengi. Tushafunga mkanda kwenye ndege, lakini kapokea simu. Anaulizwa uko wapi? Asema nisubirini Mwenge sasa hivi hapa nakuja. Nakuja sasa hivi dakika 3-4. Nyinyi subirini hapo, kila mtu aagize anachotaka, nitakuja kulipa mimi. Wajua naenda hija huyo. Nakumbuka jambo neno nilomwambia, nilimwambia we hija yako hii ni muhimu kweli kweli. Swaleni Mtume. Lakini nilikuwa natazama sura za wale watu waliokuwepo pale kwenye ndege, kila mmoja hakushughulishwa na ule uongo. Nikajua hili jambo la kawaida sana. Nikawa na mtafiti mpaka akawa rafiki yangu kwenye safari, maana mkikaa kwenye siti moja mnakuwa marafiki. Nikawa namuuliza, bwana wewe ni mtu wa aina gani? Anasema mimi ukiuliza huku kwetu, ukiuliza mtaa naoishi mimi, ukiuliza boda boda yoyote, ukiuliza jina langu umeletwa. Mimi napatana na watoto, watu wa kati, wazee, mimi ndio kipenzi chao kikubwa. Nikajua ni ile hadithi ya Mtume. Tuko kwenye sanawat khaddaat yusaddaqu fiha kadhibu, mtu mrongo ndo atakayefanywa kuwa huyu ni mkweli. Hili linaenea mpaka kwenye maofisi.
Maofisi ya serikali, ofisi yoyote, mtu mkweli ambaye anasimamia haki, anayesimamia uzuri fedha za umma, kusiwe na ubadhirifu, huyo nadhani anachukiwa na ofisi nzima, si ndivyo? Lakini yule muongo ambaye ana uwezo wa kudanganya na kuiba sana na akala na wenzake, ni mpenzi mkubwa wa watu. Kwa hiyo tumo kwenye zama alizozizungumza Mtume Muhammad, na bahati mbaya kabisa ishara hiyo ni ishara ya Kiyama. Hapo kijiweni mmekaa, huyo muongo anafurahisha, akija mtu mkweli yule kule, watu wanabonyezana, eba jamaa anakuja. Maana yule sasa atawaambia habari za Mungu, habari za Mtume, muwe na maadili mema, ambia bwana jamaa anakuja. Sasa hapa akifika tu achomoke mmoja mmoja, na kweli unashangaa kwenye ile benchi umebaki peke yako. Shangaa jamaa wote, kila mmoja atoa kidogo kama anaongea na simu, ndio harudi. Wanaenda kuanzisha kijiwe sehemu nyingine. Yusaddaku fiha kadhibun, atafanywa mkweli mtu muongo. Yukadhabu fiha sadiqun, na atafanywa muongo, ataonekana ni muongo mtu mkweli. Wayukhawanu fiha amin, wayu'tamanu fiha khainun, ataaminiwa mtu ambaye ni mkhinifu, mtu ambaye si mwaminifu katika jamii hiyo, ndio atakaokuwa anaaminika sana. Lakini wayukhawanu fiha amin, na mtu mwaminifu atafanywa kwamba hana maana. Ni zama ambazo Mtume kazizungumza, lakini wayantiqu fiha arruwaibidha, atazungumza mtu ambaye ni ruwaibidha. Masahaba akamwambia Mtume, ruwaibidha ni nani? Maana kwa kawaida arabidh ni yule alajiz anil maali al-umuri, an maali al-umuri, mtu mwenye kuyashindwa, mpuzi wa mambo yale ya juu na maana, ndio anaitwa rabidh. Ruwaibidha ni tasghiri yake bila shaka. Pamoja na yote hayo, wakauliza maswahaba, ruwaibidha ni nani? Akasema atafihu yatakallamu fi amri al-ama, mtu ambaye kwenye jamii ndio mtu wa chini, hana maana yoyote kwa akili, kwa mitazamo, ndio atakuwa anaruhusika kuzungumza jambo la jamii nzima. Ndivyo tunavyoona sasa hivi watu wanaopewa hadhi kubwa kabisa ya kitaifa ni watu duni kabisa. Wakati anakufa Said Muhammad al-Beidh mwaka ule, ndio mwaka siku ile nakumbuka, ndo alikufa mtu mmoja anaitwa Sharobaro. Magazeti yote aliandika habari ya yule mtu. Nikaa natafuta Said Muhammad al-Beidh, sikuona hata gazeti moja. Ulimwengu tunaoishi. Sasa nikuambieni kitu cha mwisho katika huu ulimwengu tunaoishi, sambamba na hilo na tahadhari tuchukue. Helmet kila mmoja anajua za pikipiki. Headset, unajua headset? Bwana, unavaa kwa masikio yale. Sasa kuna headset ambazo sio kama hizi unazovaa masikioni, wala helmet ambazo sio kama hivyo. Kuna helmet ambazo ukizivaa unajikuta uko kwenye mazingira, unaweza ukavaa ukataka kuona ikulu ya Marekani mathalan, ukajiona uko ikulu na wewe ni mfanyakazi wa ikulu, lakini uko hapa hapa Lukozi, na ukaamini 100% kwamba uko pale na unakutana na rais na unazungumza na unafurahi. Ajabu, mtu unafurahi, Ukivua lile dude uko Lukozi, ukivaa uko Marekani. Hiyo inaitwa virtual reality, computer generated environments with the skin objects in the skin that appear to be real, kwamba ni mazingira yanayotengenezwa na kompyuta kiasi ya kwamba yanaonekana ni kweli kabisa kila kitu, wanaita virtual reality. Sasa zote hizi ni khadaat alizozisema Mtume Muhammad, ni khadaa alizozizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mbaya katika khadaa za sasa, Mungu atustiri sana, ni kuwekewa maneno. Unaweza ukawekewa maneno, na mbaya zaidi ukawekewa mpaka vitendo, deep effect. Ukawa unasema ni wewe na sauti yako ni hiyo hiyo, na namna unavyopeleka maneno, uongeaji wako ni hivyo hivyo 100%, kumbe sio wewe kabisa, na jamii inaweza ikaona ni wewe. Ni sanawatu khadaat. Tunaomba Mwenyezi Mungu aepushe hali kama hizo, zinaweza kuwapachikia maneno mashehe zetu, akaonekana jambo kasema yeye, kumbe sio. Na tunaona tahadharishe, kwa sababu ina hali hizi zimekuja kwa kasi zaidi, na kama hujui jambo hilo utasema yeye, mbona sauti ni yake kabisa, na namna akizungumza anavyofanya ndio vile vile, huyu ndiye. Lakini anaweza akapachikiwa hata fatawa, akatoa fatwa ambayo sio, kasa kumbe huyu bwana kaharibika hivi, si twamjua ni mwenzetu, kumbe sie, kumbe bwana huyu muhuni, kapachikiwa maneno. Kwa hiyo watu wakitaka kukumaliza kwa siku hizi ni dakika, ni sekunde kumaliza, na jamii kubwa haijui jambo hilo. Lakini mbaya, unaweza ukapachikiwa vitendo ambavyo hukufanya kabisa. Zote ndugu zangu ni zama ambazo amezizungumza Mtume Muhammad na ametahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini tunachokisoma? Moja, tujipangeni, ulimwengu unakwenda mwisho kwa kasi sana. Tujipange vizuri katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, tuwe na ukamilifu wa uchamungu. Ndugu zangu, turudisheni taratibu za kusoma dua kila wakati kama wazee wa zamani walivyokuwa wanafanya. Usikimbie vikao vya dua baada ya salati subuhi au saa 8 usiku katika baadhi ya madarisi, saa 9 usiku. Usikimbie hivyo vikao. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu mbovu na mbaya kuliko ambao umewahi kutokea huko nyuma. Kuna kizazi kimoja wataalamu wanakiita Z generation. Napenda ya mambo kuyaweka wazi, sasa mimi naona ni hatari sana kwenye dunia yetu. Z generation ni hawa watoto kuanzia miaka 2002, miaka 90 mpaka 2000. Hawa wana sifa zifuatazo. Kwanza, hawaambiliki. Pili, hawana hofu. Tatu, hawaonyeki. Nne, wana haraka kufikiri. Tano, wana haraka ya maamuzi. Wana sifa mbaya 40. Hawa wanaitwa Z generation. Wana haraka ya kufanikiwa bila jitihada ya aina yote, bila kupita njia za mafanikio. Wanasema ni kizazi kuanzia 90 kwenye 90 90 hivi mpaka sasa, mpaka 2000 na ngapi. Lakini mimi ninavyoona kuna kizazi kipya tena kimeibuka. Hicho kizazi wenyewe wanajiita Na nimefuatilia nikaambiwa Ulaya ndo kinasumbua sana, kinaitwa kufa ni mara moja. Kufa ni hakuna kufa mara mbili, na ukifa unabadilika tu, unaenda kuishi Marekani au unaishi Ulaya. Baadhi ya vijana wana fikra kama hizo kwamba ili si boksi tu, kitu muhimu ni roho. Roho anaamini, lakini ukifa huko Afrika unaenda kuwa mzungu. Lakini zote ni sanawatu khaddaat, ni miaka ya khadaa kubwa. Sasa nini tufanye ndugu zangu Waislamu? Nichukue msisitizo wa shekhe aliyezungumza sasa, Shekhe Rajab Kiungiza, nafana Allahu bihi. Dini isomwe sana, dini isomwe sana, kwa sababu nimesikia juzi juzi, sijathibitisha kwamba kuna shekhe mmoja feki wamemtengeneza, shekhe feki kama anavyotengeneza wanawake feki, wamtengeneza shekhe feki. Anajua huyo, unaweza ukadhani anajua kweli kweli. Ukiuliza swali lolote anakuambia tazama Sahihi al-Bukhari chapa fulani na chapa fulani ni hadithi nambari fulani, chapa fulani kama ni ya Bairuti ni hadithi namba fulani, chapa ya Misri ya mwaka fulani ni hadithi namba fulani. Jawabu lake aje kwenye Sahihi Muslim, aje kwamba katika Hanabila wanasemaje kuhusu hilo, Shafiia wanasemaje, Hanafia wanasemaje. Usipotazama unaweza ukaona kwamba shekhe wa kumuuliza maswali ni huyu, lakini ni shekhe wa kitu kinachoitwa artificial intelligence, akili za kikompyuta. Chochote bwana ukimuuliza anajibu, na anasoma hadithi kwa ufasaha na kuchunga kila kitu, na akisoma Qur'ani utapenda. Jamani, zama hizi ambazo watu wanapenda kusoma wenyewe, si ndio hapo tutapata mashehe feki wengi sana. Ni sanawatu khaddaatu ambayo kwa maoni yangu naona jamii kukumbushwa hilo ni muhimu sana, kwa sababu Sheikh Samir wallahi, na ndio hakika ndio faraja yetu, ndio tegemeo letu. Lakini haya sasa apachikiwe maneno, atoe fatwa ambayo sio, si wote tutasema wewe toka kwa shekhe bwana, na ndiye mwenyewe. Lazima sasa mfahamu kwamba kuna wakati ukiona hayo sie ni khadaa imeingizwa ndani ya mwili wake kwa kutumia teknolojia ya sasa. Kwa kuna fatawa nyingi zinatoka, wakati mwingine unasikia Al-Azhar Sharif wamefutu hivi na aliyefutu ni shekhe kadhaa, unamuona anatoa fatwa, lakini ukifuatilia asema sie, amepachikiwa maneno. Kama ilivyo sanawatu khaddaat. Sahihi al-Bukhari mimi ninazo chapa tatu Sahihi al-Bukhari. Kuna moja alinipa mzee mmoja miaka ya 90, nikaiweka tu, ndio nayoangalia sana. Lakini nina chapa ya mwaka 2000 na nina chapa ambayo nimechukua haya majuzi tu hapa. Hazifanani hata kidogo. Kuna vitu vingi vimechomolewa, milango mingi imechomolewa hadithi zake. Ni sanawatu khaddaat. Hata muqaddimatu al-Hadharamia tunayosoma Kuna ambayo nayo no fake. Ndio sababu sasa hivi ukisoma kitabu Fathul Muin, yatakiwa wanafunzi wote Fathul Muin ni ile ile, wakamate chapa hii moja, wakitofautiana chapa tu, huyu maneno anasema hivi, huyu mwingine anasema hivi, ni sanawatu khadaatu. Tuko kwenye wakati mbaya kweli kweli. Tushikamaneni na watu, viongozi wetu tuwashike vizuri. Ndugu zangu, ni bahati yetu, viongozi wetu tuwashike vizuri. Lakini la mwisho, tena kwa umuhimu mkubwa, tununueni sana misahafu hii. Misahafu tena ununue mahala ambapo ni mu'tamad, weka ndani misahafu hata 200 hata 300, yote hiyo ya kwako, na uitunze sana. Miaka mitatu minne inayokuja, misahafu, kupata msahafu wa hakika itakuwa mtihani, kwa sababu sasa hivi kuna kampeni kubwa ya kuiaminisha Furqanul Haq, kitabu anachokiita Qur'an kilichotungwa Marekani kinaitwa Furqanul Haq, ni salawatu khadaat kwa akili hizi za ya vijana wa Z generation wenye haraka haraka ya kutaka kuyajua mambo, haraka haraka ya maamuzi, haraka haraka ya kufuata, haraka haraka ya kubadilika. Wengi watakuwa wafuasi wa Furqanul Haq. Ile imewekwa tu, wameitunga sasa hivi wanatia kidogo kidogo sura moja moja kwenye mtandao, na namna wanavyosoma utashawishika kila wakati kusikiliza. Nyinyi mmesha kusikia baadhi ya sura, akisoma unaweza ukashawishika kusikiliza. Lakini wakati huo huo kampeni kubwa walianza kidogo kidogo kutoa pale kwenye lamu ya nahia, anaweka lamu ya taukidi, kwa sababu utajua ni ile ile lamu eh? Mahala kwenye be anaweka fe, kidogo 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 kidogo. Sasa hivi wanaondoa kwenye misahafu mingi, anaondoa neno zima. Tunasoma na tu watu wanasomeshana misahafu ya namna hiyo, yaonyesha basi kuna kampeni ya chini chini, Waislamu bado hawajaamka wala hawajaishtukia kuhusu msahafu, kuhusu msahafu. Mimi ndio maana naona kuhifadhishwa watu watoto Qur'an, vituo vinavyohifadhisha pia vipewe hongera yao, juzuu 30, pamoja na kwamba wengi wakishahifadhi Qur'an na hataki kusoma lakini kuhifadhishwa Qur'ani sasa hivi ni jambo muhimu sana, na ukiweza wewe mwenyewe hifadhi, kwa sababu ulimwengu tunaoenda nao, hadaati zimeingia kwenye maisha yetu ya kawaida, zimeingia mpaka kwenye dini. Angalia, zimeingia mpaka wanawachuoni, wanatengenezwa wanawachuoni feki, lakini wale waliokuwa sawasawa wanapandikiziwa maneno ambayo hajasema, na ukimsikiliza kasema yeye. Mimi sikuwa na la kusema, nikaona nguse hayo kidogo. Mwenyezi Mungu atubarikie na atupe ikhlasi, manake kila ukitafakari mambo haya moyo unauma, unauma sana, unauma mpaka unaona sasa utafanyaje, kwa sababu wenzetu wametuzidi, tumezidiwa kila kitu, lakini ili tuwashinde hawa, mimi nakuwapieni kwa Mungu. Yahudi hutoshindana naye kwa kujenga shule nyingi. Yahudi unashindana naye kwa takwa, kwa uchamungu. Ukiwa mcha Mungu wa sawa utashinda, lakini unashindana naye kujenga shule ni kama vile unataka kushindana na samaki kuogelea baharini, wewe utachoka tu eh?
Hayo ndo mambo yake. Sisemi watu wasisome, watu wasome sana, lakini usione njia eti ya kukabiliana na changamoto hizo wakati ni lazima Waislamu wajenge mashule mengi kama wanavyojenga. Watu wajenge tu mashule, watoto wasome, lakini sio kushindana na Yahudi bwana. Yahudi unashindana naye kwa takwa. Shakuwa na takwa nzuri, Mungu atakupa namna ya kushinda vita ya namna yoyote ile. Tuweni watu wa kisawasawa jamani, tujitahidini, tuweni watu wa kisawasawa, tushikeni sana matasbihi ya. Mimi mpaka nimetia mashaka, unajua mpaka tasbihi za kubonyeza zile pamoja kama ila kukupa hesabu, lakini bado naona hii siko tena mitego tena Mayahudi, bado kila kitu sasa uamini. Hiyo tunatupa sasa kubonyeza na mikono. Kuna wakati sasa ataona kwamba huyu tumtengenezee tasbihi ya kubonyeza na mguu, hata kama kalala awe anabonyeza tu ti subhanallah, alhamdulillah, ndipo tunapoelekea. Lakini ninaona teknolojia inavyokwenda, tutapigishwa tasbihi hata kama umelala, zile pumzi zenyewe tu ni subhanallah, alhamdulillah. Ukifika nimepiga 1000, piga 3000. Ndio maana mimi naona hizi za kienyeji ndio nzuri zaidi. Kidogo unakuwa na hakika. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Sheikh wangu. Naam, asalamu alaykum. Tunatamani mchana uendelee.